We guys, ati Cindy Baby aliambia Sky wa Kanyari aje guys? Hebu sikizeni hiyo video.
Enda ufufue mamako ukule hizo mifupa zake. Fufua mamako ukule mifupa huko kwa kaburi. Sawa? I'm not your age mate.
Now, kwa wale watu wanapenda rumors ama ku create content za attention, especially pale TikTok, and I have seen a big content creator and also a YouTuber, eh? Kwa wale watu wanapenda ku create ama ku seek attention, wameweza kueneza story wakisema kwamba hiyo video Cindy Baby alikuwa ana address Sky wa Kanyari, which is very wrong. Yes, ni vizuri kusambaza rumors juu rumors zitakuwa pale, nothing will change that, but the fact that unaleta this kind of clout kuekelea mtoto kama Sky, that is totally wrong. Unaona vitu zingine bwana, tuziaddressing kama watu wazima. Kwa hiyo video Cindy alikuwa ana address ex boyfriend wake, sijui King Master ama boyfriend wake, ama alikuwa ana address content creator mwenzake mwenye anatengeneza clout na yeye ambaye ni King Master. But people have twisted it to look like she was addressing Sky. No, now why would Cindy Baby address Sky wa Kanyari? Wanaitiana nini? Because Sky haendi live na akienda live haendi live na hawa watu wa kutengeneza clout and all that. Sky doesn't play TikTok matches, magame achezangi. Why would Cindy address Sky? Wenye mnaeneza hii story mkisema kwamba Cindy alikuwa ana address, hamuoni kama mnakosea? Imagine Sky atasikia hii kitu na unajua so long as watu washasema Cindy alikuwa ana address Sky, lazima Sky ata search ni video gani yenye Cindy alimuaddress, sawa? Na before hata ajue ukweli, hizo maneno zitamuuma because amepumzisha mamake juzi, na hiyo video inasema maneno za uchungu sana, anienda ufufue mamako ukule mifupa za like it's painful. What do you think huyu mtoto atafeel? Hata kama TikTokers wamechukia aje Sky ama wameamua kuingililia aje Sky juu aliongelesha babake in a rude way, bwana, this is not the way to go. To the person mwenye anaeneza hii story akisema oh, Cindy akiambia mtoto wa mtu sijui nini, bwana wacheni. Kama mimi nimesikiza hii video and I felt nywele zimenisimama moja moja kwa mwili. Now imagine venye Sky atafeel akisikiza this kind of video. And why are you bad mouthing Cindy kwa mtoto? Na Cindy mwenyewe content zake si za watoto. Cindy mwenyewe ni mtu mwenye hajawahi ongelelea. Cindy hajawahi address, hajawahi ongelelea anything to do with Sky. Cindy si kama kina Nyako wenye wameishi ku address Sky, no. Cindy si kama sijui wale kina Diana Ross ama kina Shiku wa Oakland ama Shiru wa Oakland wenye wameishi ku address Sky, no. Cindy has never addressed Sky, not never talked about her because Cindy anadeal na watu wazima na Cindy anafanya content zake za kiuzima uzima pale. Yes, sometimes ana create content, ana create clout za uongo uongo, kuombaomba pesa, but never did it with a child. Not anybody like to talk of Sky, that is very wrong. Unajua rumors hivyo ndo spread. That's how rumors spread and sometimes ni ngumu sana kutoa rumors zenye already zisha spread. Like wenye walifanya walisikia hii video because this creator alifanya hii video na akasema ni Cindy akiaddress Sky na hadi akaweka caption pale kwa TikTok. To the viewers who viewed this video, 80% of them believed that ni ukweli and you can't change their minds. Now those people will be going thinking like at you, they will think beyond and you can't change anything. Na wataspread hizo rumors. Oh, unajua hata nilichukia Cindy alifanya, aliambia Sky sijui nini. Rumors sometimes hukuwa ngumu sana kuzidelete once umeziachilia. So bwana, tukue careful. Na tukicreate hizi content za matusi matusi, tutoe watoto. Ya, kuna hawa watoto wako TikTok kina Sky na wengine, tutoe hizi content za uzima uzima za matusi matusi kwao. Because we know kina Cindy, kina whoever, kimarafiki zake, they do content za matusi. They do content zenye hazina adabu. We all know that Cindy alianza na kunyonga life. Kuwekanga macucumber, sijui kuonyesha ni mapaja zake zilikuwa zimejaa mavidonda. And now akaingia sasa akapatana na hao TikTokers wakaanza kufanya clout clout na imefika kwa kutusiana tusiana. Tutoe Sky kwa hizo maneno. Sky might look Mature or bigger, but she's still a child. She's still that young girl mwenye mamake ameacha juzi. And kubandika rumors kama hizi kwa jina ya Sky, it's like bwana uko na wazimu. Mimi hata mimi ni content creator, lakini vitu zingine bwana I can't think of them. Siwezi, I can't think of them. Na sikumbuki hiyo content creator anaitwa nani na ni mwanaume. Sikumbuki. But it's totally wrong. You want to trend, but si you trend na kitu ingine bila kuweka ati alikuwa anaambia Sky. You like, hata una blur hapo kwa Sky unaweka to dash dash na already ushasema ni Sky. Caption umesema ni Sky. Why are you like doing this to this young girl? Kwa nini unamfikishia rumors za kumvunja roho? You know very well she was not the one being addressed. You know very well that ile message ikimfikia ita relate na situation yake and she will be hurt. Kwa nini ufanye hivyo? Unajua mimi ni content creator, but sometimes kuna content zingine naweza sikiza hivi ni feel zimeniuma and I'm like, si kungekuwa na way that unaweza gonga mtu tu kwa screen, because what do you mean? Hmm? Ati Cindy ana undress Sky. Uongo. I'm not saying Cindy ni mzuri and I'm not saying anything about that. But Cindy was not addressing Sky. Sawa. Wale wanaingianga hizo malife zao, they know who was being addressed. Si ndio? Akituache, akituache, akiacheni. You guys are not even scared a little bit. Acheni. Acheni. Hey. Hiyo kitu inauma bwana. Hata mimi mwenyewe nimesikia hiyo message hivyo venye Cindy ameongea, nilisikia hiyo kitu imeniuma. Nilisikia Cindy ameongea kama mjinga wa, yaani ameongea kama wajinga 100 ati mamako amekufa enda fanya. Cindy aliongea kama wajinga 100. Lakini does it mean I'll paint it on Sky? No. You can't, you shouldn't paint it on that kid. Not that kid bwana. Ekelea mtu mwingine, ekelea story ingine, but not Sky. Na shida ni eti Sky amekuwa akitrend of late. Sky amekuwa akitrend trend of late na tu scandals scandals, and then mtu akaona nita trend zaidi na hii akabandika. That is totally wrong. Hiyo nao hapana. Hey, watu wangu. Watu wangu. Tena sisi si wazazi. Tena sisi si watu wazima tuna hapana we. Sky akifikiwa na hii video bwana, Mungu amtie nguvu, lakini hapana. We shouldn't be doing that. Kushare ama kueneza stories za uongo is totally wrong. I'm telling you. Yeah.